Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji, karibu katika chaneli yako pendwa. Lakini kama we ni mgeni, basi ni kuombe tu bonyeza neno subscribe. Pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kuwasha taarifa kwa kutani notification, ili uendelee kupata taarifa pindi ambako tunahitaji kuupload video. Hivyo basi tutakapokuwa tuna upload video utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu baada ya kutani notification. Unaambiwa kwamba ubaya ubaya, klabu ya soka ya Simba baada ya kwenda kuachana na mchezaji wao pendwa, mchezaji ambaye alikuwa kipenzi cha wanachama, mashabiki pamoja na wadau wa soka Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, basi wamekwenda kutangaza jambo kubwa sana kwa sababu kama unavyojua Chama alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye klabu ya Simba, lakini pia alishajengea fan base kubwa sana katika klabu hiyo. Hivyo basi imetokea ameshindwana na klabu yake na ameamua kwenda kujiunga na Dar es Salaam Young Africans kutokana na makubaliano na mahitaji yake binafsi kuto kwenda sawa kati yake yeye na klabu ya soka ya Simba. Hivyo basi Simba wameangalia mtu mwingine mbadala ambaye anaweza kuja kuwasaidia katika eneo hilo, na hivyo basi wameenda kupata mtu mmoja ambaye kwa sasa kwa ligi iliyomalizika ndio MVP wa ligi ya Ivory Coast. Huyu si mwingine bali anaitwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua katika timu anayocheza ni Stella Abidjan, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kufunga. Amefunga mabao yake 12 na amekwenda kutoa assist 9. Ukiangalia sio kiwango cha kawaida kwa mchezaji wa kawaida hawezi kufanya kitu kama hiko katika ligi kama Ivory Coast. Tumeona Stephane Aziz Ki ametokea ligi ya huko Ivory Coast, lakini pia Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Jeshi ya Toula, lakini pia kuna Obini Kramo, wote wametokea katika ligi hiyo ya Ivory Coast. Kwa hivyo basi huenda akaenda kuongezeka na huyu Jean Ahoua kuwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba akiwa kama kiungo mshambuliaji. Tumeona wameweza kuachana na Saidi Ntibazonkiza Saido, lakini Enoki Inonga Baka Varane, lakini pia wameweza kwenda kumwacha mchezaji anayefahamika kwa jina la Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, ambaye ndio mchezaji huenda akawa na umuhimu kwa kiasi chake, kwa sababu amekuwa akibeba sana Simba katika matukio magumu na amekuwa akitumika sana katika maeneo muhimu. Kwa hivyo basi kitendo cha yeye kukaa pembeni na timu hiyo, basi mpaka sasa watu bado wanajiuliza ilikuwa kuwaje, nini kilishindikana na kwa nini. Lakini inasemekana kwamba Chama kwanza uongozi unataka umpe mkataba mwaka mmoja, lakini pia alitaka umpe milioni 380 plus kwa ajili ya kwenda kusaini hilo dili la miaka miwili, lakini la mwaka mmoja, yeye mwenyewe akataka miaka miwili. Kwa hivyo basi yeye akahitaji dola 300,000 ili ndo aende kusaini, karibu kama milioni 7 hivi kasoro kidogo. I mean, katika dola 300,000 manake ni hela nyingi sana. Na huku mshahara akiomba kwamba aongezewe milioni 10 badala ya zile milioni 25 alizokuwa akilipwa. Kwa hiyo Simba kaona kutokana na mahitaji yao, kutokana na uwezo wa mchezaji, licha kwamba anajua na ana uwezo mkubwa, lakini hiyo riski ikawa ni kama vile kubwa kwa uwezo wao, akaona bora waachane naye na yeye akaangalia changamoto nyingine, na ndivyo akaenda kuangukia Yanga, na Yanga wameshamalizana naye tayari ni mchezaji wao rasmi. Ila sasa kwa Simba ndo kama hivyo, kuna Fuadi, kuna kiungo mshambuliaji Jean Ahoua, Jean Charles Ahoua ndo huyo anakuja kuwasaidia katika eneo la kiungo. Unajua kwamba Simba katika eneo la kiungo ndo limekuwa muhimili mkubwa sana katika kutengeneza mashambulizi. Tumeona kina Saidi Ntibazonkiza Saido, lakini pia kina Mzamiru Yassin, ukiachana Mzamiru Yassin kama kina Chama, wamekuwa wakitengeneza sana nafasi katikati kuwapa mafuadi wao ambao wanacheza kwenda kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo katika mechi husika.
Hivyo Simba wakaona wajibu mapigo baada ya kumsajili Jean Charles Ahoua ambaye yeye nimekuambia kwamba ni MVP wa ligi ya kule Ivory Coast. Tumeona MVP wa msimu uliomalizika aliyefahamika kwa jina la Pacome Zouzoua, Zizi wa Ivory Coast aliweza kuja Tanzania na anafanya vizuri mpaka sasa. Pacome Zouzoua amekuwa na kiwango kizuri na amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaheshimika sana katika klabu ya soka ya Yanga. Hivyo basi Simba nao wamemchukua Jean Ahoua, ni miongoni mwa wachezaji ambao wako vizuri sana na ameitwa hadi timu yake ya taifa. Kwa hivyo so far si mchezaji wa kumwekea shaka sana. Timu kama Ivory Coast, timu ya taifa, mpaka wanapata namba na unaitwa unakwenda kucheza katika michuano tofauti tofauti, basi jua ni angalau mtu ambaye ameonyesha kitu fulani. Tuliona kwa Pacome Zouzoua aliweza kuitwa mechi za mwishoni, kwa hiyo Ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana huenda akaja kuisaidia klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia Chama tangu alivyojiunga na Simba amekuwa na mafanikio makubwa sana baada ya kwenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia aliweza kufunga magoli mengi. Alifunga magoli karibu kama 19 hivi, 19 18 akiwa na Simba katika michuano yote ya CAF, hali iliyompelekea yeye kuwa namba 7 katika ufungaji wa CAF wa muda wote. Kwa hiyo wafungaji wale wa CAF wa muda wote, Chama Mwamba Lusaka naye yumo, kwa kuwa yumo katika orodha ya watu ambao wamefunga magoli mengi na magoli yake 22 kama sikosei. Kwa hivyo akiwa amempita Samatta bao moja, Samatta akiwa na magoli yake 21, yeye Samatta anakuwa nafasi ya 8 katika wale wafungaji bora wa muda wote katika CAF Champions League. Hivyo basi klabu ya soka ya Simba iko katika mjadala huo, na leo wametangaza jambo kubwa sana. Saa 1 hapo wanakwenda kutambulisha mchezaji ambaye atakayekuja kuziba nafasi ya Mwamba Lusaka. Yaani wanataka kumtambulisha mchezaji ambaye yeye atakayekuja kuwapoza wana Simba na wasahau yale machungu ambayo walioyapitia kwa siku ya leo, kwa sababu imekuwa ni siku ngumu sana kwa mtu kama Chama ambaye watu wengi wamemkubali, watu wengi wamempenda kutoka katika klabu ya soka ya Simba na kwenda kutangazwa katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hivyo wameamua kwenda kufanya usajili wa mchezaji mwingine ambaye atakayeweza kuja kuwatuliza wana Simba na kuwatoa hofu kabisa, wajue kwamba viongozi wao bado wako makini, wanapambana na kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata furaha muda wote. Kwa hivyo hiyo mashine mpya inakwenda kutambulishwa mida ya saa 1, na mimi hapa nitakujuza. Kaa na mimi sako kwa bako kwa kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu hapo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele, kwani ukishafanya hivyo utakuwa wa kwetu na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari hizi pindi tutakapokuwa tunatoa katika chaneli yako pendwa hii hapa. Lakini pia ukiachana na hiyo habari ya huo usajili, kuna usajili nyingine ambazo zinasemekana tayari zimeshakamilika katika miamba hii hapo ya wanamsimbazi. Wanalunya Simba Sports Club wamepania kweli kweli, kwa sababu wamelikosa kombe mara tatu, lakini wenzao licha ya kwamba wako vizuri na wameweza kuchukua kombe mara tatu mfululizo, wameongeza tena nguvu na wachezaji kutoka hapo hapo Simba. Walikuwa wakimhitaji Kibu Dennis Prosper, lakini mambo haya yameshindikana. Baadaye wakaja kumchukua Chama Mwamba Lusaka na sasa wanatamba naye. Wameweza kuweka bango la Chama Mwamba Lusaka kama namna ambavyo alisema kwamba watakwenda kumsajili na watakodisha jengo karibu na pale Msimbazi ili waweke bango na kulilipia hilo jengo kwa ajili ya kuweka bango tu ambalo lina picha ya mchezaji ambaye wao wamemchukua, na mchezaji wenyewe ndio Chama Mwamba Lusaka tayari wameshamchukua. Mambo haya yameanza muda sana. Emmanuel Arnold Okwi aliweza kutoka Simba na kwenda Yanga, lakini pia Bernard Morrison aliweza kutoka Yanga na kwenda Simba, baadaye akarudi tena Yanga. Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima aliweza kutoka Yanga akaenda Simba na baadaye akarudi tena Yanga. Lakini Ibrahim Ajibu wa Migomba, Ibra Kadabla naye pia aliweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu kwenye mchezo. Usisahau kusubscribe. Asante.